Usiku wa kuamkia leo kwenye mitandao ya kijamii kulichafuka kinoma baada ya msanii Diamond Platnumz kuposti video za utamu utamu kupitia Instagram story yake, video ambazo zinamuonyesha akiwa na watoto fulani hivi wazuri, ikiwa mmoja kati ya hao ni mrembo mzazi mwenzie Hamisa Mobetto na mwingine ni mrembo fulani hivi ambaye anadaiwa kuwa bebe yake mpya mwenye asili fulani hivi ya Kihindi Kihindi and stuff like that, au vipi eh? So mitandaoni kulichafuka kinoma, kila mtu akawa anaongea la kwake, ikiwa inadaiwa kwamba Diamond Platnumz alifanya vitendo hivyo ili kumuumiza aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni mzazi mwenzake pia Zari The Boss Lady, au vipi eh? So baada ya kukichafua kinoma kwenye mitandao ya kijamii, asubuhi ya leo Diamond Platnumz ameamka na kuomba radhi, au vipi eh? Simba Diamond Platnumz amewasanua mashabiki zake kwamba huenda kilichokuwa kinatokea usiku wa jana huenda kikawa sio akili zake timamu, ni akili ya pombe. Hiyo imekuja baada ya kuposti picha yenye chupa ya Bellaire kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika da shikamoo Bellaire, akiwa anamaanisha kwamba huenda kile ambacho alikuwa anakifanya jana usiku haikuwa akili yake timamu. Ikiwa Diamond Platnumz amefanya hivyo baada ya kufuta video zote ambazo zilikuwa zina make headlines usiku wa jana, picha ile ambayo alipost kwenye Instagram yake, picha ambayo ilikuwa imeambatana na vimaneno fulani vya kujigamba cause I am Platnumz, sukari and stuff like that. So vitu hivyo vyote Diamond Platnumz tayari amekwisha vifuta, amekwisha viondoa kabisa kwenye peji yake ya Instagram na kudai kwamba ni akili ya pombe. Nini maoni yako kwa hiko ambacho amekiandika Diamond Platnumz? Drop comment yako, mimi napita nayo kama kawa, usiache kubonyeza subscribe. Niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.